Munisikilize wanangu, anaumwa mke wangu mimi, si wa mtu mwingine. Nyie mtabaki kuwa watoto tu. Huyu asitoke hapa, asiende kokote ninachokizungumza. Aswa wewe, wewe ndio kuona unajifanyaga kibri, mwamba mwamba, mimi ni simba, wewe utabaki kuwa sungura tu kama nimekuzaa mimi. Asiondoke huyu, abaki hapa mpaka nitakaporudi mimi. Ole wenu akiondoka, utanijua mimi nani.
Baba, mama ni mgonjwa. Kama sio wa leo basi wa kesho. Na tukimwacha afie katika mazingira hapa nyumbani, ni bora tungehangaika hata sehemu yoyote ile. Kwa nini unashindwa kuwa na roho ya huruma baba?
Ah! Sikiliza, mwenye maamuzi ya mwisho mimi ndiyo baba yenu, hakuna mwingine, ni mimi, nitabaki kuwa hivyo. Sasa ole wenu atoke hapa, mimi naondoka.
Alo mtaalamu. Tulikubaliana sasa hivi ungekuwa umeshafika, lakini mpaka sasa bado hujafika. Hali ya mama yangu ni mbaya sana, hali ya mama yangu ni mbaya sana. Na mtaalamu, nakuomba bwana unifanyie wepesi kweli, nakuomba unifanyie wepesi. Kwani nikimkosa mamangu nashindwa kutimiza malengo yangu. Kama unavyojua kabisa baba na mama ndo nguzo zetu sisi. Sasa nikimkosa yule mmoja, unafikiri mimi nitakuwa katika hali gani? Natimizaje malengo yangu? Naomba unisaidie kwa hilo bwana. Nisaidie kwa hilo bwana, fanya haraka bwana, uwahi. Fanya haraka uwahi. Hali ya mamangu ni mbaya sana, fanya uwahi bwana. Sawa mtaalamu. Nimekuelewa mtaalamu, nashukuru.
Mzee Msati. Karibu sana washemeji.
Asante, asante, asante.
Karibu, karibu kae.
Hapana, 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 tulia bwana. Bwana shemeji, mimi nimekuja.
Ndio.
Ujaji wangu kuna jambo ambalo mimi nalificha. Yule dada yako anaumwa. Lakini wale watoto mimi huwa naficha kwa sababu nawaona bado wadogo kwa jukumu lile kuwaambia. Endapo nikiwaambia sijui watachukulia vipi kwenye kichwa chao. Sasa yule mmoja kila siku yeye kwa mganga, mara anataka kwenda kwa mganga, mara hospitali, kila nikizi imekuwa king'ang'anizi asikii. Sasa shemeji, mimi nimekuja, lengo langu unipe ushauri, nifanye nini juu ya hili?
Oh. Kwanza nikushukuru kwa kujua thamani yangu juu ya hili. Lakini Mzee Msati, wahenga wanasema bora umthamini mara 80, lakini usimwamini hata kwa 10% kwa sababu anaweza kushusha kutoka juu mpaka chini. Huu msemo ulikuwa na maana moja. Kama inafikia kipindi wao wanaanza kuhangaika hangaika, wanataka waende huku, wanataka waende huku, inawezekana siku moja wakaja kuchukua maamuzi magumu, kisha wakaja kujutia nafsi yako. Sasa basi, kwa mimi binafsi ushauri wangu juu ya hili, hii bwana, kwa palipofikia sasa, inatakiwa kwamba uwaambie ukweli, kwa sababu utakapowaambia ukweli wale kuna vitu manake inatakiwa wale wavijue, kwa sababu kwa pale walipofikia wale washakuwa ni watu wazima na wanajua, si wanaelewa.
Hapo shemeji, kama umenifungua ubongo wangu vile, hii itakuwa kweli, hii kweli. Ndio maana wahenga walisema ukahapo udomase, ugenini usilale, gazabu nyingi kula hasara. Hichi ninachokifanya sasa naweza nikala hasara hii.
Sasa ndio ghadhabu sasa hiyo. Sasa hiyo haikufai.
Sawa, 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 sikiliza, ngoja niwahi nikawaeleze, nikawaambie tu ukweli. Bora nikawaambie ukweli. Haya bwana.
Karibu tena.
Haya, haya.
Msati.
Sema ingizie mganga.
Ingizie mganga.
Sema ingizie mganga.
Ingizie mganga.
Basi sawa, ngoja niingizie. Mama yenu kalogwa. Nadhani kijana nilishawahi kukwambia. Ili tuweze kumsaidia mama yenu inabidi apate chale na upate chale na huyu apate chale. Ndio kinga tosha kumsaidia mama yenu na nyie ili muweze kuwa salama. Sema niingizie mganga.
Niingizie mganga.
Haina shida. Vipi? Kiwembe umekileta?
Ndio.
Nakiomba.
Jamani.
Nyosha mkono. Nyosheni mkono wote, nyosha hivi.
Mmefanya nini hilo? Nisikilize. Hichi nilichokuelekezeni mungekiweka kichwani. Sasa ngoja niwafungue kichwa. Mama yenu ameathirika.
Ha? Ameathirika?
Ndio.
Sasa itakuwa tumetumia kiwembe kimoja.
Kanyala mkuu uvunjika guu. Sasa mmejua wenyewe.
Yemwe yemwe. Ona sasa nimeingizwa mimi.